Mimi sikufundishi dini na kufundisha kushika Yesu na upate kumuona. Nataka nikwambie, ukishika neno la kufundisha utamtafuta usiku Yesu utampata. Utatembea popote utampata. Utapiga magoti atajifunua. Kabla wengine hawajafunuliwa wewe utafunuliwa. Kabla wengine hawajaona nini anatokea wewe umeshaona. Kwa sababu rafiki yako Yesu ameshakuja na ameangalia ndani yako, ameona una neno. Pokea neno kwa jina la Yesu. Pokea neno kwa jina la Yesu. Pokea neno uwe mkuu. Kuna raha ya ajabu wakati unashika neno. Laiti ungejua wakati kushika neno, kuliishi neno, kutembea kwenye neno, kuna neema ya ajabu ya kukoa kuna watu hawajui. Na ndio maana kama mtu amelishika neno, hata uovu unapomula kwenye kichwa chake au mawazo mabaya yanapokuja kwenye kichwa chake, hawezi kuruhusu uovu uendelee kumula kwenye kichwa chake. Ataanza kupiga magoti. Angalia sifa kama akina Daudi. Daudi ni mmoja wapo ya watu akasema, Mungu wangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Alafu akasema, Mungu wangu, nimeweka agano macho haya nisitazamane na msichana wala mwanamke yoyote, kwa sababu nikimtazama nawaza mambo ya kijinga ya uovu. Ni tafsiri yako kabla kuishi unaona maovu ovu, mawazo mabaya mabaya tu. Shetani anatoa uwepo. Uwepo wa Mungu unatoka. Sasa unafika kama ulikuwa na uwepo mkubwa, alafu mawazo mabaya yanakuja, uwe na hakika uwepo unapungua. Nguvu ya Mungu inapungua. Sasa watu wengine hawajui uovu unakuja, yupo anaacha tu. Lakini sifa ya mtu mwenye neno, uovu kianza kumula kwenye akili zake, kwenye ufahamu, akianza kuwaza mabaya tu, anaanza kushughulikia. Toka na uovu. Usitawale kichwa chako, usitawale macho yako, usitawale mwili wako, usitawale mikono yako, usitawale ufahamu wako. Atashughulikia mpaka uovu utoke. Huyu kuna maana ndani yake kwamba huyu kalishika neno kwa kumaanisha. Nataka nikwambie wewe lazima ukutane na Yesu. Hii ndio siri ya ajabu ya watu wa Mungu kukutana na Yesu. Kama hujaamua kutoka kwenye hali hii, ni ngumu sana kukutana na Yesu. Ndio maana ukuta kuna mikwamo mikwamo ya ajabu. Kumbe kuna namna ambavyo wewe hujamruhusu Yesu awe kipaumbele, awe nafasi, akutengeneze kwa neno lake.